Amechukua kisu amemuua fulani, fulani amechoma kisu mume wake, amechoma kisu mke wake, yanasababishwa na haya mambo. Tafakari pamoja nami, kisha chukua hatua ya kuwatafuta wale uliowakosea, tengeneza nao, kwa kuwa asikudanganye mtu, asikudanganye nabii wala mchungaji ya kwamba unaweza ukaona mahusiano mazuri na Mungu halafu ukaona mahusiano mabaya na watu, isipokuwa wao wawe wamekukosea. Huna hatia wewe, wana hatia wao, lakini umekosa wewe. Usiseme mimi namtumikia Mungu ili hali umewakosea watu na hukutaka kutengeneza. Nenda tengeneza na watu hao, utakaa na Mungu, utauona uso wa Mungu na utukufu wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Naendelea tena. Kutoomba msamaha hutengeneza uadui. Kutoomba msamaha hutengeneza uadui. Kutoomba msamaha hutengeneza uadui kabisa, ni hakika. Tasoma Ezekiel 22:30. Anasema, nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu mahali palikobomoka ili kulitengeneza boma, nami sikuona mtu. Nimeimwaga ghadhabu yangu juu yao na kuwateketeza. Ukiendelea hapo utapata ufafanuzi mzuri. Nasoma tu juu juu, lakini wewe utapata ufafanuzi mzuri utakaposoma chini. Hutengeneza uadui kwamba Mungu na wana wa Israeli alikuwa baba na mwanaye, alikuwa rafiki na rafiki yake, lakini baada ya wana wa Israeli kuasi kile kilichowafanya kuwa rafiki na Mungu, kile kilichowafanya kuwa watoto mbele za Mungu, walipovunja ule utaratibu, Mungu akawaona kama adui, akawaangamiza, akaruhusu mabaya, akaruhusu matatizo, akaruhusu vifungo, akaruhusu shida, akaruhusu njaa kwenye maisha yao. Ni mangapi unayapitia? Chanzo chake je, unakijua? Tafakari pamoja nami, utapata majibu. Kutoomba msamaha husababisha majeraha yasiyopona. Kuto muomba msamaha uliyemkosea unamsababishia majeraha yasiyopona. Kama ni mke wako, kama ni mume wako, kama ni watoto wako. Kuna wengine anasema siwezi kumwomba msamaha mwanangu, lakini nataka niseme neno, kutoomba msamaha husababisha majeraha yasiyopona juu ya mtu uliyemkosea. Nafikiri sisi ambao ni wachungaji makanisani, saa ingine unaona kwenye ibada zinafanyika ibada, naona mtu analia kwa haraka haraka sana. Usipokuwa mtu wa rohoni, unaweza ukajua ameshukiwa na Roho Mtakatifu, amejazwa nguvu, lakini si hivyo. Wengi wao ni ule uchungu, yale maumivu, yale majeraha, anapokumbuka kile ambacho ametendewa kinamfanya kulia, kinamfanya kuugua, na njia ya kumponya hakuna kitu kingine. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, ukiumia mguu utakwenda kwa daktari atibu mguu. Ukisikia maumivu ya kichwa au maumivu ya mwili utakwenda kwa madaktari wakusaidie tiba ili ukae vizuri. Lakini wewe kufundisha nikasema mwanadamu amegawanyika kwenye makundi makuu. Nasemea makuu manake yako madogo. Haya makundi makuu yako mawili. Kundi la kwanza ni roho yake, kundi la pili ni mwili wake. Sasa huu mwili utatibika kwa dawa za kidaktari, kwa sindano, hivi na hivi na vingine vingi. Lakini huyo mtu wa ndani ambaye ni roho yako, hii roho inapojeruhiwa, inapoumizwa, inapotendewa mabaya, inaponenewa mabaya, hiyo roho hujeruhika.
Kama unavyoweza kujikwaa au ukapigwa na kitu ukatoka jeraha la kimwili, vivyo hivyo na mtu wa ndani anapigwa na maneno, anapigwa na matendo, na majeraha hupatikana. Hayo majeraha yanahitajika dawa, na dawa sio ya kidaktari, isipokuwa Mungu aliweka dawa moja iliyo kubwa. Ziko nyingi, lakini dawa mojawapo iliyo kuu na ya haraka inayomsaidia mwanadamu ni neno nisamehe, nimekukosea. Hata umnunulie gari, hata umnunulie nini, huwezi mtibu moyo wake huyu mtu usipotamka neno nimekosa, nisamehe. Kwa hiyo mtu huyo unamsababishia vidonda visivyoweza kupona, unamsababishia majeraha yasiyoweza kutibika, unamsababishia majeraha. Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema, jawabu la upole huigeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole huigeuza hasira, lakini neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ukimpa jibu la upole mwenye hasira, utaigeuza hasira yake kuwa furaha, utainyamazisha hasira yake. Lakini ukiongea neno linaloumiza, huichochea ghadhabu. Acha nisogee tena nijaribu kwa namna hii, pengine Mungu anaweza kukupa ufahamu wa kunielewa zaidi ya hapa. Kutoomba msamaha kuna kupotezea ujasiri mbele ya yule uliyemkosea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 10. Mwanzo 3:10 na kusomea. Mwanzo 3:10, sikia Biblia inavyosema. Nianzie mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ukirudi huku nyuma kuanzia mstari wa kwanza, Adam alikuwa na ujasiri, na Biblia inasema kila wakati wa kupungwa kwa jua, wa kupunga kwa jua, Mungu alishuka aongee nao, alisema nao, alikaa nao, aliwapa ujumbe, aliendelea kuwapa maelekezo, alikuwa na mahusiano na wao, mahusiano mazuri. Lakini Adam baada ya kukosea, ya kufanya yasiyofaa na kutotaka kutengeneza na Mungu, kulimfanya apoteze ujasiri mbele za Mungu, akaenda kujificha. Ndio maana ukikaa na wanandoa wawili waliokoseana ni rahisi kuwajua, kwa kuwa hawana ujasiri wa kutazamana usoni. Hata kikombe cha maji kikiwa karibu tu mita 1, anakosa ujasiri wa kumwambia nipe hicho kikombe. Yeye yuko mbali, analazimika kunyanyuka kule alipo akifate mwenyewe. Hana ujasiri wa kumwambia nipe hicho kitu. Ujasiri wa kumsalimia unapotea. Ujasiri wa kumuomba msaada unapotea. Unafikiri kwa nini watu hawasalimiani mabarabarani, wamekasirikiana? Ni kwa sababu hii, ujasiri hupotea. Alikuwa na uwezo wa kumuomba msaada tena hawezi. Kwa nini? Hana ujasiri tena. Adam alikuwa na uwezo wa kukaa mahali ambako Mungu alizoea kukutana naye, lakini alipoingia kwenye maisha ya uovu kwa kutotaka kutengeneza na Mungu, alipoteza ujasiri wa kukaa mahali penye utukufu. Acha nisogee, mtumishi wa Bwana. Najua Mungu atakupa neema zaidi kunielewa na uvumilivu kwa kina. Sogea upande wa pili, madhara ya kutosamehe. Tulikuwa tunaangalia kutoomba msamaha, madhara yake ni nini? Umeshajifunza. Tunaangalia madhara ya kutosamehe.
Kwamba mtu amekuja amekuomba msamaha na wewe umekataa kusamehe, aidha hajakuomba msamaha, wewe umesema sitamsamehe hata mpaka naingia kaburini. Madhara ya kwanza yanatambuliwa na Biblia kwa usemi unaosema, madhara ya kwanza yanasema kuto samehe ni dhambi isiyosameheka. Kutosamehe ni dhambi isiyosameheka. Kutosamehe ni dhambi isiyosameheka. Tunasema pasta, sijakuelewa. Tumesoma kile kitabu cha Mathayo 6:15 ambapo inasema ninyi msipowasamehe watu makosa yao, kianzia mstari wa 14, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Kwamba ujapokuwa mwema sana, ujapokuwa mtu mzuri sana, ujapofanya mema mengi, lakini kwa kosa la kuto kumsamehe mtu ambaye amekukosea, Biblia inasema hautasamehewa. Kwa lugha rahisi, kutomsamehe mtu ni dhambi isiyosameheka mbele za Mungu. Hauna namna ambayo unaweza ukajitetea ukasema ya kwamba huyu mtu amenikosea sana, huyu mtu amenifanyia haya mabaya sana, huyu mtu nimemsamehe mara kadhaa, huyu mtu nimemsamehe mara nyingi. Petro akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Je, hata mara 7? Kristo Yesu akamwambia, sikwambii 7, kwa siku moja akikukosea wewe samehe 7 mara 70. Yaani ajapokosea siku moja tu akakukosea mara 7, we msamehe mara 70. 7 mara 70. Sasa jaribu kuzidisha hii neno 7 mara 70, halafu utapata ngapi? Sasa Mungu anakuambia kwa kiasi hicho msamehe huyo mtu ndani ya siku moja. Yaani akifanikiwa kukukosea mara 70, mara 7, msamehe kwa kiasi hicho. Nini maana yake? Anaongea kwa lugha nyepesi kwamba hauna sababu ya kutomsamehe mtu hata kama amefanya kitu kibaya ambacho jamii haipendi. Mbele za Mungu huwezi kueleweka. Naomba nisogee tena hatua nyingine. Nisogee tena hatua nyingine. Kutosamehe husababisha uchungu na kujiua. Wengi wanaojiua au wanaojidhuru au ambao wengi wao amani hawana mioyoni mwao, hawana furaha, wamepoteza matumaini, ni kwa sababu ya uchungu. Na uchungu unasababishwa na nini? Ni kwa sababu hakumsamehe aliyemkosea. Biblia inasema iweni na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe uchungu ukiwa mioyoni mwenu. Biblia inasema hasira hukaa kwenye kifua cha mpumbavu. Sasa kuna mtu anasema, pasa, mbona Biblia imesema tuwe na hasira ila tusitende dhambi, alafu hiyo hiyo inasema hasira hukaa kwenye kifua cha mpumbavu? Biblia inakuruhusu kuwa na hasira, lakini sio hasira ikae. Na hasira inayozungumza hapa ni hasira ya kimungu inayopenda haki. Sio hasira ya kumchukia mtu, sio hasira ya kumdhuru mtu, sio hasira inayokuzuia kumsalimia mtu, inayokuzuia kumsaidia mtu. No, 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 no. Husababisha uchungu na kujiua. Wangapi wamejiua? Sababu ni kutosamehe, kwamba katika hili alilofanya siwezi kuvumilia. Hasira na uzaa uchungu, uchungu uzaa mauti.